Uliopita tu Yanga amefungwa nje na ndani na Rivers kwenye hatua ya robo fainali, hatua muhimu zaidi, mnakutana naye tena Rivers. Mchezo unakuwa ni wa namna gani nyinyi kama mashabiki wa Yanga?
Kwanza tuwafahamishe tu kitu ambacho watu wengi wameshindwa kukielewa baada ya draw kuchezeshwa usiku wa kuamkia leo. Kwa nini pale Salamanda Tower viongozi na baadhi ya wachezaji wa Yanga walikuwa wako wameamka wakiwa na shamra shamra? Ni kitu ambacho Yanga wakati tunapigwa Lagos na Yanga tunakuja kupigwa Benjamin Mkapa, ni muda ambao kocha Nasri bin Nabi walikuwa bado hakuna muunganiko wa timu, na pia baadhi ya maigizo mapya ambayo yameingizwa this time walikuwa bado hayapo. Kwa hiyo wameingia wakipata historia ya Rivers, na sio kwamba tunaidharau Rivers au tumepata mbeleko, sio kweli. Tunawahakikishia tu kwa muda ambao tumefika, Rivers wanaenda kupigwa nje ndani kutokana na ubora na weledi wa kikosi chetu pamoja na benchi la ufundi liko very super. Kwa hiyo sisi imani yetu tunaenda Lagos tukiwa tunajiamini, japo hatuwabezi. Tunaamini katika kikosi chetu, forward, wingspans pamoja na back kwamba tunaenda kutoboa watu kwao.
Kuanzia ugenini, nyinyi kama Young Africans, kwa maana kuanzia nyumbani nyinyi kama Young Africans, nafikiri itakuwa ni faida kwenu ama ni kama mtego hivi, kwa sababu kunakuwa na ugumu fulani hivi kwa timu hasa za Afrika kucheza wakiwa ugenini?
Kwa stage tuliofika, kila mtu mwanamichezo yote anayejua mpira kwamba aggregate ndio inaamua nani aende nani abaki. Sisi kuanzia ugenini inatupa sisi advantage, kwa sababu unapoenda kuanzia ugenini, unapokosea, ukija nyumbani unakuwa imara mara mbili ya pale ulipokosea. Tukiangalia hata kwenye mechi ya US Monastir walienda kwao wakatupiga magoli set pieces mawili, tulivyorudi kwetu tukawa bora zaidi. Tulipokosea kwao tukafanya marekebisho na tukawafunga magoli yale yale mawili. Kwa hiyo kwa sisi ni advantage nzuri kwa kocha na pia kwa wachezaji. Mentality watapunguza pressure na watajipanga upya zaidi hapo tutarudi nyumbani.
Kwa kisasi kinaenda kulipwa.
Ya kisasi ni haki na tutakilipa barabara, hatutachelewa wala hatutakawia. Tuwakumbushe tu, ile ilikuwa ni kikosi cha Nabi, alikuwa hajapata muunganiko wa wachezaji. This time pale mbele ana forward kuna Musonda na kuna goal killer Mayele, kwa hiyo wakae vizuri. Kikosi kile kulikuwa na fullback alikuwa na Deyum Saleh, lakini this time tuko na Fabrice Lomalisa, kwa hiyo wajipange kisaikolojia.
Metisha.